Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi kutoka GSM, na tunafahamu GSM kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa karibu na klabu ya soka ya Yanga. Ameweka wazi kuhusiana na mkataba wa jezi kati yao wao pamoja na klabu ya soka ya Yanga, na mauzo pia yamekuwaje, ama jinsi mkataba ambavyo ulikuwa unaeleza na kipi ambacho wameweza kuweza kukifanikisha mpaka sasa hivi katika mauzo ya hiyo jezi yenye brandi chapa ya GSM, lakini pia wakiwa wanashirikiana na Yanga ama Young Africans wenyewe ambao ndio wamiliki wa nembo na ndio ambao waliweza kuwapa tenda ya kuweza kutengeneza jezi pamoja na kuweza kuzisambaza jezi hizo. Tunaye Engineer Hersi Said kutoka GSM akizungumzia kuhusiana na suala hilo. Hersi, wananchi na wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans wangependa kuweza kufahamu je, huo mkataba wa jezi ukoje na mambo yamekwendaje mpaka hivi sasa?
Mauzo ya jezi yalikuwa yana mkataba ambao uko umesimamiwa vizuri sana, kwa maana ya kwamba Yanga walikuwa na royalty fee ya a certain amount katika kila jezi itakayokuwa inaingizwa nchini na itakayokuwa inauzwa, na utaratibu huo umefanyika kupitia uongozi wetu wa klabu ya Yanga na mdhamini ambaye ni GSM katika upande wa jezi. Iliundwa kamati ambayo ilikuwa inashughulikia process zote hizo kuanzia kwenye tenda mpaka baada ya kupata, na baada ya hapo ikawa inasimamia mchakato mzima wa importation. Kwa hiyo all the documents, tulitengeneza timu ambayo ilikuwa inafanya hiyo kazi ya kwamba documentation za importation zote zilikuwa zinasubmitiwa Yanga, na zaidi ya hapo Yanga wanazo taarifa ya kila jezi ambayo imekuwa ikiingia na specific consignment na information zake, na baada ya hapo tukafanikiwa kuuza asilimia kubwa ya jezi hizo, ingawa bado jezi bado zipo kwa ajili ya msimu huu ambao tunayezungumza. Jezi zipo na bado zipo kwenye maduka yetu, na klabu ya Yanga ina taarifa sahihi za mauzo ambayo sisi tunayafanya na usambazaji wa jezi na importation yake ya hiyo jezi.
Sawa, ni Engineer Hersi Said umesikia akizungumzia kuhusiana na mauzo ya jezi ya Yanga pamoja na mkataba wa jezi hiyo. Lakini hiyo ni moja kati ya njia ambayo Yanga wanaweza kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuingiza kipato kupitia katika mauzo ya jezi wakiwa wanashirikiana na kampuni hiyo ya GSM. Pengine labda tujikumbushe kidogo pia baadhi ya vitu ambavyo GSM wamepanga pia kuweza kuhakikisha kwamba kupitia vitu hivyo basi Yanga itakuwa na uwezo wa kuweza kujiendesha yenyewe. Maanake ni kwamba kwa sasa hivi wanaitengeneza mazingira hayo ama wanatengeneza hayo mazingira ili Yanga kuweza kujimudu ama kuweza kujiendesha yenyewe na kuacha kumtegemea mtu hapo baadaye, yani kuwa na vyanzo vingi vya mapato na vitu vingine ambavyo wao watavifanya wakiwa ni sehemu ya Yanga. Engineer Hersi Said hapa na kukumbusha baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza ama atavizungumza hapo, utavisikia ni katika mipango pamoja na mikakati ya kuweza kuitengeneza Yanga ambayo itakuwa ni mpya, lakini pia Yanga ambayo itaweza kuweza kujiendesha katika baadhi ya mambo yake ama katika baadhi ya masuala ambayo pengine yanaweza kuweza kukwama, lakini baadaye mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Na kuachia wakati waweze kumsikiliza Engineer Hersi Said, na baada ya hapo nitakukaribisha wewe kuweza kuiandika maoni yako na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine mbalimbali za kimichezo. Huyu hapa Engineer Hersi Said.
Labda nianze nyuma kidogo. Klabu ya Yanga miezi kadhaa iliyopita ilitangazwa kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, na kamati hiyo chini ya Dr. Msola ilitengeneza majukumu. Nasema majukumu hayo ni kuhakikisha kwamba klabu inakuja na mkakati mpya wa jinsi gani klabu hiyo itakuwa inaendeshwa katika mfumo wa kisasa wa mpira. Na sisi kama GSM pamoja na kuwa na plan nyingi ambazo zilikuwa za kusaidia timu in terms of technical bench na wachezaji na nini ambazo tumeshazifanya kwa Kiwango kikubwa. Jana tulikuwa tunazungumza, kuna physio ambaye amekuja pia kutoka South Africa kama addition ya kuiongezea nguvu technical bench baada ya kuwa na kocha mkuu, na tulimleta pia fitness coach, na jana tumemshusha physio watatu katika kuongeza value ya upande wa technical. Lakini kabla ya hapo tukumbuke kwenye dirisha dogo tulifanya usajili wa wachezaji, na hiyo pia ilikuwa ni kusaidia timu, na so far tunafanya vitu vingine vya ziada ambavyo viko nje ya mkataba wetu, lakini kwa nia njema ya kuisaidia klabu ya Yanga. Tukizungumzia camp ambayo timu inakaa iko 100% paid by GSM, tukizungumzia baadhi ya taratibu za training facility, kwa mfano club mahali inapofanya sasa hivi ni utaratibu ambao GSM inaosimamia. Kwa hiyo tumefanya mengi kwenye upande wa kuisaidia technically Yanga kufika kiwango ambacho tunakitaka kama sponsor, ambayo yote hayo yako nje ya mkataba, lakini tunafanya kwa nia njema tu ya klabu yetu. Sio hivyo sasa tukasema haitoshi, tukaiacha tu klabu ikawa inafanya vizuri kwenye upande wa technical, lakini pia tuisaidie katika hii transformation ambayo wanachama wa Yanga na wapenzi watataka kuiona klabu yao inapofika. Watu wengi wanaweza kufikiri labda GSM ina nia ya kuichukua Yanga na kuimiliki. Hapana, sisi hatuna nia ya kuichukua Yanga, lakini tuna nia ya kuisaidia Yanga. Na niseme tu very openly kwamba kamati hiyo ambayo imeundwa kwa ajili ya mabadiliko haya, tumejaribu kuiangalia jinsi gani tunaweza kuisaidia, fanya vikao na mwenyekiti na kuona kwamba kamati iko na watu ambao ni very qualified katika maeneo yao, lakini unfortunately watu hao wako very limited kwenye upande wa muda, jinsi gani wanaweza kuihudumia hiyo jukumu ambalo liko mbele yao. Jukumu ni kubwa na watu hao they're very qualified, but unfortunately hawawezi kuwa na muda wa kusema masaa 24 wafanye transformation, na mabadiliko yanahitajika kwa haraka. So tume come up na idea kusema kwamba tutengeneze a project team ambayo itakuwa inasaidia sasa utendaji on daily basis, kwamba utendaji wa kuitransform Yanga ufanywe na watu ambao wako dedicated 24/7. Tunavyojua hakuna jambo ambalo linahitaji mabadiliko makubwa bila kuwa na brain, ile taaluma na experience ya hicho kitu. Kwa hiyo kama GSM Group tuliona tuna sababu pia kusaidia kwenye transformation, na sio tu wale watu ambao wanafanya hizo kazi wasiwe na taaluma, basi tumpate mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kusaidia transformation. Kama mlivyoona juzi tumemleta mtaalam kutoka Portugal na experience yake ni kubwa. Niseme tu kwa uchache, huyu mtu amekuwa general manager kwa klabu ya Benfica kwa miaka 9 akiwa kwenye football, development football kama general manager for 4 years and 5 years akiwa kama general manager wa football professional ya Benfica. Aliyoyafanya pale ni makubwa mno, na leo kwa haraka tunaweza kusema Benfica in the past 10 years wameuza wachezaji wenye thamani ya euro milioni 600 katika kipindi cha miaka 10. Na Benfica katika kipindi cha miaka 10 hicho tunachozungumza imechukua ubingwa mara 8 kati ya miaka 10. Na sio tu hivyo, manake timu inakuwa na uwezo wa kugenerate wachezaji kutoka kwenye academy yao na baada ya hapo kuwauza kwenye hicho kiwango ninachokwambia, na bado timu haija fail kwenye performance. Kwa hivyo ninachokisema ni kwamba tunamleta mtu ambaye ni sahihi, na huyu mtu haji kuingia kwenye operations za Yanga. Niweke wazi, hajaja kwa ajili ya operations za Yanga, amekuja kwa ajili ya transformation project ambayo tunaelekea kuifanya kama club.
Okay, labda hiyo inatarajiwa kuchukua muda gani? Sababu tumezungumzia hiyo Benfica, ukiangalia wanajipa muda, lakini huku mara nyingi tumeona projekti zetu nyingi huwa zinakwamia njiani. Labda huyu mtakuwa naye kwa muda gani katika kufanikisha hilo?
Kama ninavyosema atakuwa hapa kwa actually anaondoka kesho siku ya Jumanne. Amekuja hapa kwa ajili ya kumalizana na makubaliano ambayo tunataka kuingia nayo, na sisi tumefanya miradi mingi kama kampuni ya GSM na miradi hiyo imekuwa very successful, na nataka nikuhakikishie huu mradi pia utakuwa successful. Hatutaendana na zile njia ambazo watu wanazitumia na mwisho wa siku zina fail. Tutakwenda very professional, we'll give him time na kuhakikisha kwamba ana achieve malengo, lakini malengo hayo yatakayokubalika katika muda, na kuiweka tu vizuri kwamba hii project team itakuwa inafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa club ili kuhakikisha kwamba brain ambayo inataka kutumika kufanya mabadiliko inaendana na matakwa halisi na sheria za nchi yetu. Na kuongezea hapo tu, mwenyekiti, nafikiri katika discussion yetu ya mwisho tulikuwa tuna utaratibu pia wa kutengeneza kamati. Kama club inatarajia kutengeneza kamati ya mabadiliko ya katiba ya club ambayo katiba hiyo ita accommodate sasa haya mabadiliko ambayo tunakwenda kuyafanya. Kwa hiyo vitu viwili vyote vitakwenda parallel, mabadiliko ya katiba ambayo yata accommodate hizi changes na mabadiliko ya uendeshaji.
Watu wana hofu na wengi wamekuwa wakihoji kupitia kwa mitandao namna ambavyo mnafanya kazi, na wewe umegusia hapa kwamba GSM haina mpango huo kwamba siku moja labda waiteke Yanga au vipi.
Nyie kwenu hii mnapokeaje mkiona watu wanakuwa na mitazamo hiyo?
Kila mtu ana nafasi ya kufikiria anachokifikiria, lakini end of the day ni sisi wa kusema kwamba uelekeo wetu ni upi. Uelekeo wetu sisi ni wa kuisaidia klabu ya Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Narudia, tunataka Yanga isimame kwa miguu yake miwili. Idea ambayo ilitengenezwa na kamati chini ya Mheshimiwa Mavunde ilikuwa inalenga kuirudisha timu hii kwa wananchi, kwa maana ya kwamba mmiliki na mfadhili wa timu awe ni mwananchi. Na nataka nikuhakikishie we have the same philosophy ya kuhakikisha kwamba timu hii inamilikiwa na wananchi, na wanayanga wawe tayari kuipokea timu yao kwa kulipa tu gharama za membership ambazo zitakuwa very affordable, na gharama hizo zitakwenda straight kuihudumia timu yao. Nataka nikuhakikishie tukipata plan ambayo tunakuja nayo, tukipata wanachama kitano tu kwa kuanzia, hii timu itakuwa most successful team katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Hiyo pia nayo inasubiri mabadiliko ya katiba.
Hiyo ni sehemu ya mabadiliko ambayo tunazungumzia.
Wanasemaga wakati mwingine kuiga kitu kizuri si dhambi. Tumeona Simba ilikuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vinaingia gharama kubwa sana kwenye masuala ya kambi ya timu kwa kwenye hoteli kwa muda mrefu. Wakaligundua hilo. Hivi sasa wamepata apartment ambazo wao wanazilipia kila mwaka, mwaka mzima. Yani hawaingii gharama ya kila mwezi kulipia apartment. Hilo pia mmelifikiria ili kuisaidia zaidi club?
Katika huu mpango wa mabadiliko unakava vitu vingi sana. Moja kati ya hivyo ni infrastructure. Sehemu ya infrastructure ni pamoja na training facility, ni pamoja na mahali pa wachezaji kuishi, na pia viongozi kuwa na ofisi ambazo ziko za kisasa na zinaweza kupokea aina ya huduma ambazo tunataka kwenda nazo. Kwa hivyo nasema tena, uwekezaji huu ni uwekezaji utafanywa na Mwana Yanga, na uwekezaji huo tu wa kwanza utakava training facility, utakava offices za wanachama, za viongozi wa chama, wa club sorry, pamoja na hostel za wachezaji na vitu vingine. Nataka niwahakikishie with the same system ambayo tunakwenda nayo, muda mfupi mabadiliko yatakuwa ni makubwa.
Wape salamu.